Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli ameomba wakazi wa majimbo ya Ubungo na Kibamba mkoa wa Dar es Salaam kuichagua CCM ili ikamilishe kazi ya kuondoa changamoto za wakazi wa wilaya ya Ubungo, huku akistaajabishwa na upendo wa wananchi wa eneo hilo kunyeshewa mvua kwa muda mrefu wakisikiliza sera za wagombea na chama chake. Mwanahabari wetu Halfani Lihundi na taarifa zaidi.
Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wakazi wa majimbo ya Ubungo na Kibamba waliokusanyika kwenye viwanja vya Barafu Mburahati kusikia sera ya mgombea huyo bila kujali mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha kwenye viwanja hivyo. Kabla ya yote, Dr. Magufuli alianza kwa kuwashukuru wananchi hao.
Nasema kwa dhati kutoka moyoni, sijawahi kuona upendo mkubwa kama upendo mliouonyesha leo, ndugu zangu wa Mburahati. Tangu nianze kampeni sijawahi kuhudhuria kwenye kikao au kwenye mkutano wa hadhara ambapo wananchi bila kujali mvua, wana Kibamba, wana Ubungo, mumeniachia deni kubwa sana katika maisha yangu.
Dr. Magufuli amewaambia wakazi wa wilaya ya Ubungo endapo atafanikiwa kurejea madarakani, serikali yake itajenga makao makuu ya wilaya ya Ubungo ili kuharakisha huduma kwa wananchi.
Naomba mniletee hawa ili tutenge fedha kwa ajili ya kujenga makao makuu ya wilaya mpya ya Ubungo,
Katika mkutano huo pia palijitokeza suala la mgogoro wa eneo la biashara kwa wafanyabiashara wa soko la Mabibo maarufu kama Mahakama ya Ndizi pamoja na kiwanda cha nguo cha Urafiki, napo akatoa kauli iliyokonga mioyo ya wananchi hao kuhusiana na mgogoro huo.
kwa sababu tatizo la mahakama ya ndizi waliokuwepo, mliokuwa mmewachagua, wala hawakushughulikia. Kwa mamlaka nilionayo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabaki chini ya wananchi wa hapo wanaofanya biashara. Kama patakuwepo na taratibu zingine, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia vitambulisho tu.
Kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam, Halfani Lihundi, ITV.